Takriban watu 20 wametiwa mbaroni kwenye kaunti tano za Mombasa, Nairobi, Bomet, Marsabit na Embu wakitumia mifuko ya plastiki iliyopigwa marufuku nchini tangu tarehe 28 mwezi Agosti mwaka huu. Kulingana na mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya kusimamia utunzaji mazingira NEMA, Geoffrey Wakhungu, baadhi ya 12 waliotiwa mbaroni katika kaunti ya Mombasa na wengine 10 katika kaunti ya Bomet walipatikana na makosa madogo madogo na wakaonywa, huku muda uliotolewa kwa wananchi kukoma kutumia mifuko ya plastiki ukikamilika rasmi hii leo. Wakhungu sasa ameonya kwamba watakaopatikana na mifuko ya plastiki wataendelea kukamatwa na hata kufunguliwa mashtaka. Tayari tani 75 za mifuko ya plastiki zimeharibiwa na NEMA tangu kuanza kutekelezwa kwa marufuku hiyo.
Using intelligence information that we have, and we are now going undercover. A lot of the arrests we have done at night because we know in the evening that is when activity starts. And I want to tell our citizens of all these categories that the next customer could be an NEMA inspector. And therefore, if it is not today, your day is coming very soon. Please avoid this kind of confrontation. Support us the way other citizens have supported us, and we are all going to enjoy a clean and healthy environment.